Huyu former president tu huyu Kenyatta, mtoto wa Jomo Kenyatta, ndio usumbua William, ndio upeana pesa kwa kutepalize serikali ya William Ruto, huyo Uhuru Kenyatta. Na tunataka kusema Uhuru afanye kazi yake ya biashara. Yeye alikuwa rais, tulimpea miaka yake 10, na ile kazi Ruto amefanya inapita yake. Ya Ruto inaonekana. Sisi Western huko tulikuwa tumesahaulika, tumetupwa kwa takataka. Walikuwa wanararua pesa ya Wakenya peke yao. Hakuna barabara, hakuna chochote, hakuna market, hakuna nyumba. Sasa Ruto ameleta. Huyu mtoto ya Jomo Kenyatta amwachilie William, tumupee scorecard yake tuone kazi yake vile anafanya. Kwa miaka 3 amekuwa na shida mingi ya kusumbuliwa na maandamano na vingine, lakini Ruto amejikaza. Ruto amefanya na inaonekana. So tukae na support yetu kwake William Ruto, alafu tuone Ruto atadeliver na amedeliver. We want him to deliver in his second term, aongezee vile vingine ambaye ameshafanya na amalize project zake zile alipeana. Basi hiyo tu ndio sisi tunataka kwa maisha yetu. Ametengeneza elimu ilikuwa imeharibika wakati ya Kenyatta, Uhuru, elimu ilikuwa imeharibika. Ruto amerudisha, at least kila siku wanafikiria mambo ya watoto wetu wanasoma namna gani, mabarabara zinaonekana. SGR sasa ilikuwa imekwama kwa shamba yake, alikuwa amefikisha hapo kupepa ng'ombe kupeleka kwa export, hakufikiria huku jamii ya Waluhya ama Wajaluo wako. Sasa inakuja na italeta maendeleo mengi hiyo SGR railway hiyo. Hii mambo ya barabara hii ya Rironi Toll Carriage mpaka Malaba italeta mabadiliko mengi na maendeleo, na ndio kusudi tunasema William Ruto tumuunge mkono. William Ruto two term. Harambee! Hii inatosha, itoshe kweli? Harambee! Hebu nione, hebu nione, hebu nione. Kwa vile saa inaenda na viongozi wamepaki karibu watatu. Nyinyi ni watu mkituona sisi hapa